Ali anasema ulipofikia ule usiku wa mwisho ambao Mungu ndio alitaka kuchukua roho ya Zahara, mara kwa mara Zahara akisema wa alaikumussalam yabna am, ewe mtoto wa ami, Jibrili amekuja kunisalimia. Assalamu yuqri'uka salam, amekuja kunipa salam. Jibrili ananiambia kwamba Mungu anakusalimia ya habibata rasulillah, ewe kipenzi cha Mtume. Alyauma tulhiqina birrafiqi al'a, leo ndiyo siku ya kuaga dunia. La ilaha illa Allah. Kwa hivyo Zahara alikuwa anatambua kwamba siku imefika ya kuondoka duniani, akawa bado anasema wa alaikumussalam. Mwisho anamwambia huyu ni Mikaili, ninamuona amekuja na mwenzake. Mara ya tatu akamwambia sasa ninayemuona ninamuona Azrail. Azrail nashara jinahahu fi lmashriqi walmaghrib, ametawanya mbawa zake mashariki na magharibi. Na baba alinieleza kwamba siku ukimwona Azrail amekunjua mbawa zake mashariki na magharibi, ujue mwanangu, siku hiyo ndiyo siku yako ya mwisho. Maulati Zahra akamwambia malakul mauti, ya qabidh al arwah, ewe Azraili uliyekuja kukamata roho yangu, ajil wala tuadhibni, naomba ufanye haraka kuitoa roho yangu wala usiniadhibu. Alafu akasema ilaika rabbi la ila nar, Mungu nakuomba niwe kwako. Baada ya maneno haya, Maulati Zahra ghamadat ainaiha, akafunga macho yake mawili, akanyoosha mikono yake, akanyoosha miguu yake, wakaannaha lam takun hayatun qat, kana kwamba Zahara hakuishi duniani. Asma binti Umais anamwangalia Zahara, akampata Zahara yuko kimya, akawa anajiuliza mbona Zahara yuko kimya? Akasubiri kidogo, alafu akaenda akaanza kumuita ya Zahara, ya Fatima, falam tujibha. Fatima hakuita, yuko kimya. Fakashafat thauba an wajhiha, akafungua uso, akafungua nguo iliyokuwepo usoni wake. Faidha biha qad farakhat dunya, akampata Zahara amekushaondoka duniani. Fawaqa'at alaiha tuqabbilha, Asma akawa anaanguka anambusu Zahara. La ilaha illa Allah. Alipokuwa Asma anambusu Zahara, idh dakhala al-Hasan wal-Husain, la ilaha illa Allah. Ghafla al-Imamu al-Hasan na al-Imamu al-Husain wakaondoka. Ndugu zangu, sote tuna mama hapa na wengine tumewakosa mama zetu. Leo al-Imamu al-Hasan na al-Imamu al-Husaini wanamkosa mama yao. Faqala laha ya Asma, ma yunimu ummana fi hadhihi saa, kitu gani kinamfanya mama amelala muda kama huu? Asma akawaambia, enyewe watoto wa Mtume, mama yenu hajalala, mama yenu hajalala, mama yenu amekusha iaga dunia. Al-Imamu al-Hasan alayhi salamu akaanguka anambusu mama yake, anamwambia mama, ya umma kalimini, mama naomba unisemeshe hata neno moja, mama naomba unisemeshe hata neno moja kabla roho yangu haijatoka. Al-Imamu al-Husain alayhi salam na yeye akaanguka akawa anambusu mama yake miguu ya Aba Abdullah al-Husain. Ya Zahra, natamani ungekuwepo siku ya tofu, siku ya Karbala, ukamuona Husaini mazingira aliyokuwa nayo. Maulati ya Zahra, umeondoka duniani, Asma na kuuguza. Nani amemuuguza Abu Abdullah al-Husain? Maulati Zahra, umetiwa sandani ukakoshwa na Ali. Nani amemkosha Abu Abdullah al-Husaini katika ardhi ya Karbala? Alimamu al-Husaini akawa anambusu mama yake, anamwambia anabnuki al-Husain, kalimini, mimi ni mwanao Husain, naomba unisemeshe hata neno moja. Asma binti Umais akamwambia, ondokeni, nendeni mkamwambia Ali kwamba mkewe Zahra. Ya Amir al-Mu'minin, Amirul Mu'minin Ali, katika mambo yaliyomuhafidhi kwenye maisha yake kiasi jamaa hawakuweza kumuua ni kwa sababu ya kuwepo Fatima. Leo Fatima ameondoka duniani, Ali ibn Abi Talib atazipokea vipi habari zake? Al-Imamu al-Hasan, Al-Imamu al-Hussein walipofika msikitini Wakawa wanalia, wakatoa habari, wakamwambia Ali, kad matat ummuna Fatima, wakamwambia mama yetu Fatima amekufa. Al-Imam Ali hakuweza kuvumilia, pamoja na ushujaa wake alianguka chini ya ardhi. Biman al-aza ya binta Muhammad.